Wa Pwani tuungane naye Nicky Gitonga, mwanahabari wetu yuko katika kaunti ya Kwale, na ni kwamba serikali ya kaunti hiyo imetoa msimamo kuhusiana na uchimbaji mchanga katika bahari Hindi katika bahari ya Likoni hadi Diani kaunti ya Kwale unaotekelezwa na halmashauri ya bandari nchini kufanikisha ujenzi wa bohari ni wiradhi ya mafuta eneo la Kipevu katika kaunti ya Mombasa. Tunakumbuka jana kwamba kuna watu walikuwa wamesema kwamba shughuli hiyo inaathiri hata masuala ya uvuvi. Nicky Gitonga, nafikiri kuna mapya ya kutufahamisha, tufahamishe zaidi.
Haya, asante Nimrod. Kama jana wavuvi katika eneo la Tiwi walilalama na kulilia serikali ya kaunti ya Kwale kutokana na swala zima la uchimbaji na uvunaji wa mchanga na halmashauri ya bandari nchini pengine kufanikisha ujenzi wa bohari katika eneo la Kipevu kaunti ya Mombasa. Wanasema kwamba uchimbaji huo na uvunaji wa mchanga kwa karibia miezi miwili sasa umeathiri shughuli zao za uvuvi. Na tukikumbuka tu tuliweza kuzungumza na mmoja wa wavuvi akasema kwamba hapo nyuma walikuwa wakivua pengine kilo 50 za samaki, lakini hivi sasa ni kama kilo 3 pekee. Na mbali pia na kwamba samaki pengine wameweza kupungua kutokana na kuharibiwa kwa matumbawe ama maarufu kama coral reefs ambazo ndio nyumba za samaki. Pia kasa, mnyama kasa amesemekana pia kuathirika, na kwamba hadi kufikia sasa ni kasa 25 ambao wameweza kufa ama wameweza kuuawa kutokana na uchimbaji huo wa michanga katika bahari Hindi ambao unatekelezwa na halmashauri ya bandari. Ndio maana leo serikali ya kaunti ya Kwale tunataka kuiuliza, je, wanaufahamu na huo uchimbaji ambao unatekelezwa na halmashauri ya bandari nchini ama hawana ufahamu, na je, ni hatua gani ambazo watazichukua kuona kwamba kibaba cha wavuvi katika eneo hili la Diani basi ama eneo hili la Kwale kinalindwa. Tunajiunga na waziri wa ardhi pamoja na mazingira hapa kaunti ya Kwale, Saumu Beja, atujuze zaidi. Je, waziri, una ufahamu wa huo uchimbaji wa michanga ambao unaendelezwa na halmashauri ya bandari nchini? Uko na ufahamu?
Nitalijibu kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kwamba hatuna ufahamu kama serikali ya county government formally kupitia KPA ama NEMA kwamba wana shughuli hii ya uchimbaji wa mchanga katika sehemu za Kwale. Na pili, tunaufahamu kwa sababu tumejua kwamba kuna meli hiyo yenye inachimba mchanga na tumepata kelele nyingi kutoka kwa wananchi wa Waa na Watiwi wenye wanakuwa affected na mambo kama haya. Kwa hivyo ni formally hatujajulishwa na KPA wala NEMA kuhusu kupitia barua kwamba wanafanya ule uchimbaji wa mchanga kule na kwamba wanataka mapendekezo yetu ama njia ya maoni yetu ya kusaidiana kimawazo.
Kwa hivyo msimamo wenu ni gani? Je, mnaunga mkono uchimbaji huo uendelee ama kama kaunti msimamo ni gani?
Kwa kweli hatuungi mkono, na hatuungi mkono kwa sababu ya sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni kusema kwamba hakukufanywa utafiti, kile kinajulikana kama environmental impact assessment katika eneo lile lenye linafanywa uchimbaji saizi. Environmental impact assessment iliyofanywa ilifanywa katika maeneo mengine tofauti, Kipevu na Port Reitz, ambapo si mahali wanapochimba mchanga, na pale wanapochimba mchanga hawakufanya environmental impact assessment. Pia social assessment hawakuifanya, hawakuuliza wavuvi maoni yao, hawakuuliza sisi kama serikali ya kaunti maoni yetu kama wasimamizi wa kaunti hii. Kwa hivyo kusema kweli tunapinga vikali uchimbaji huo, na tumeshaandika barua kwa Kenya Ports Authority kueleza kutofurahi kwetu kuhusu ile activity yenye inaendelea kule yenye inaumiza wavuvi. Manake kweli inaumiza wavuvi wa kule, samaki wamepotea kama unavyosema, kipato chao cha kila siku kimepotea, na wao wanarudi kwetu kutulilia sisi kama serikali ya kaunti. Kwa hivyo hatuipingi,
Kwa hivyo mtachukua hatua gani? Kwa sababu wanajua wamechimba karibu miezi miwili sasa, samaki tena hawaonekani tena Kwale. Haya, wavuvi wanalia. Mtachukua hatua gani? Kwa hivyo ni hatua mbali na kuandika barua, je, ni hatua gani kama serikali itachukua?
Nafikiri tutaungana na tumeungana pamoja na Civil Society Kenya Kwale Resource Network, tumeungana pia na WWF na hoteliers wa Kwale pamoja kuweka mshinikizo kwa KPA na NEMA kufanya a proper Impact assessment, social impact assessment in that area, ndio tuweze kupata ma research nzuri ama mwelezo mzuri wa njia, maanake hatupingi development, hatupingi kwamba ile port inafaa ikuwe expanded. Ni njia gani wanatumia kupata ule mchanga, iwe inapatikana katika njia yenye haiumizi mazingira na haiumizi pia binadamu at the end of the day.
Swali langu la mwisho, najua kwamba kuna wale wavuvi wa Waa walilipwa shilingi milioni 16, lakini wavuvi wa Tiwi hakuna aliyelipwa. Je, mlihusishwa katika yale malipo ya fidia kwa hawa wavuvi wengine ama yalikuwaje?
Nafikiri ni hatukuhusishwa hata kwa njia yoyote. Hakuna village administrator, ward administrator ama ofisi yangu ama ofisi ya gavana yenye ilihusishwa katika kulipa zile pesa. Sisi tumesikia tu kwamba kuna pesa zililipwa, hatujui zililipwa vipi, zililipwa kwa kina nani, wananchi gani walipata. Kwa hivyo hatuna information yote kuhusu hizo pesa zilizolipwa na KPA.
Haya, asante. Huyo ni Waziri Saumu amesema kwamba hawana ufahamu na ile fidia ambayo pengine wavuvi kadhaa walilipwa katika eneo la Waa waliweza kulipwa, na kwamba kama serikali ya kaunti ya Kwale wanapinga uvunaji wa mchanga katika bahari Hindi ambao hasani katika kutoka eneo la Likoni hadi kule Diani, kwa sababu umeweza kuharibu pakubwa mazingira. Na hata hiyo jana tuliweza kuona tu ile meli ambayo inahusika katika uvunaji wa michanga ikiendeleza tu shughuli zake katika eneo la Tiwi, na hata wale kasa tuliweza kupata wengine pia wameweza kukatwa vichwa kutokana na zile mashine ambazo zinahusika katika huko kupekua pekua na kupakua hiyo michanga. Kwa hivyo ni swala ambalo bado tutaendelea kulifuatilia kwa ukaribu, kwa sababu huenda iwapo litaendelea basi kibaba cha Wakwale ambao wengi ni wavuvi huenda kikaingia hatarini na watu wakalala matumbo matupu. Turudi kwenu studio.